Muda wa kurenew leseni uwe kila baada ya miaka 3. Hili nilishalitolea maelekezo. Tumebadilisha, eh? Tumebadilisha msajili. Tena tumewapunguzia mpaka ada, si ndio? Ada walikuwa wanalipa kila mwaka.
Kila mwaka.
Shilingi ngapi?
100,000.
Sawa. Sasa hivi tumefanya itakuwa miaka 2. Shilingi ngapi?
Ehe, 150,000.
Mmenielewa? Jamani, angalau dhamira ya serikali imeiona kwamba tumepunguza, lakini mimi na naibu waziri bado tunaendelea kuwabana hawa, itapungua zaidi kwa sababu tunaangalia fedha hizi zinatumika kwenye vitu gani. Nikawa challenge, nikawaambia ili daktari aone angalau thamani ya kuchangia, kwa nini msiseme mwaka huu tunatoa scholarship 10 za kusomesha madaktari nje ya nchi? Sijawaambia? Nimewaambia, nasubiri utekelezaji. Kwa hiyo kama unavyosema tutaangalia mpango kazi, kwa sababu ni kwa ajili ya maana mimi nimesema angalau unasema mimi mwanachama, mimi daktari nina leseni, nimesomesha madaktari bingwa 10 au tumepeleka kwenye short courses. Nikamwambia ili watu waone umuhimu wa kuchangia. Kwa hiyo lakini la kwanza mimi nataka kusema tumshukuru Rais Samia, alituelekeza tupunguze, angalau zimepungua kwa kiasi. Samia Suluhu Hassan oye. Sasa mimi nadhani naomba withdraw kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Tupitie kwanza nani sasa. Naibu Waziri, naomba ukae na MCT tuangalie matumizi, yani tuangalie kama kutakuwa labda na inquiries. Afya oye! Jamani, sio kwa nia mbaya, lakini tunahitaji MCT. Ila acha tuangalie matumizi yao, sawa, alafu tuangalie na makusanyo, kwa sababu kuna mengine likitokea dude huko, sijui kuna madaktari hawajatimiza wajibu wao, inabidi waunde kamati na zile. Kwa tutaangalia. Naibu Waziri, nakuachia hiyo kazi. Naomba withdraw kwa mwanasheria mkuu wa serikali, alafu tutaliangalia upya, sawa.